Wanangu, nitakuwa nimekamilisha shughuli zangu duniani nitakapouona ulimwengu ulio na watu wenye utu, wala si vitu vyenye kutu. Watu wenye nyoyo za kufaana na kuoneana imani, wala si nyoyo za kuwacheka na kuwakejeli wenzao wanapofikwa na masaibu. Watu wanaojali nafsi za wenzao na kuzipiga msasa kila wakati mambo yanapoziendea tenge tahanani. Na nitakapoiona dunia yenye utulivu wa maji mtungini, basi mimi mwenyewe nitayalika mauti kuja kunilaza usingizi usiojua wakati wa kuamka. Lakini nilipokaa na kutafakari mambo haya, moyo wangu ulikumbwa na taharuki kuu nilipoona jinsi ninavyotafuna masafa ya maisha kwa kasi. Kaziona siku zangu zikikatika kabla ya kuiona dunia hii njema. Kwa bali nikayaona mauti yakinijia kwa kasi na ghadhabu kunisafirisha ahera. Machozi yakanichuruzika michirizi michirizi kuona kwamba naelekea kulala kaburini kabla sijafanya ya kutosha kuinusuru dunia na vizazi vya kesho. Nitaondoka mimi kujiendea zangu, kwani miaka imenikataa. Ujumbe huu sikieni na muendelee kufanya kila jitihada ili kuifikia ndoto hii. Yasikieni niyasemayo na muyatie kwenye mabuku ya kumbukumbu ili muyahifadhie vizazi vijavyo. Enyi wanangu, panieni kuiongoa dunia na kuzika uozo wake katika kaburi la sahau. Muwe watu wenye nyoo za kufaana, mkielewa kwamba mtu ni utu, nayo dunia ni watu, na kila mmoja wenu awanie kumfanyia mwenzake hisani. Nimemaliza mizungu, naondoka kwenda zangu, na hiyo ndiyo hekima ya mjomba.